Wakazi wa Garissa wanaitaka serikali kuingilia kati na kushughulikia shughuli za uchimbaji madini zinazoendelea katika eneo lao. Wana wasiwasi juu ya athari mbaya kwa ardhi yao na malisho na mifugo, kwani uchimbaji wa madini unaharibu maeneo ya malisho na kuweka hatari kwa uwepo wa mashimo yasiyofunikwa. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza zaidi.
Barabarani ukielekea maeneo ya Lago unakaribishwa na mashimo mengi na mawe yaliyotapakaa, ishara dhahiri ya jinsi uharibifu wa mazingira unavyoendelea. Baadhi ya wafugaji wanaoishi maeneo hayo wanaona ni changamoto kwao na mifugo yao.
Hawa anapata shida, ngamia anaanguka haionekani, mbuzi anaingia. Sasa hata juzi juzi watoto ameingia kwa shimo, amelala siku mbili.
Saddex horood bay iga dhinteen oo ilma foofahin.
Nimepoteza mbuzi watatu kwa shimo ambazo haijazibwa bado. Tunasumbuka na hii biashara na tunaomba serikali waingilie kati.
Nimankan.
Mwana mazingira Abdikadir Aden anatueleza kuwa shughuli za uchimbaji madini zinazoendelea zitasababisha hatari kwa afya na kusababisha uharibifu wa mazingira kwa wenyeji.
These mining activities, they contribute to generation of health-related diseases, especially respiratory diseases. The miners are expected to do backfilling. In most of the cases, they don't do backfilling.
Kulingana na mratibu wa kaunti wa NEMA, wenyeji ndio waliotenga ardhi kwa wachimbaji haramu, hasa kutokana na umiliki wa pamoja wa ardhi.
There is usually a challenge whereby you find that the community members themselves can allocate a piece of land that falls within their community level to an investor without even engaging the relevant government agencies.
Kwa kushughulikia suala hili, ofisi ya naibu kamishna imehakikisha kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale ambao hawatii sheria na taratibu sahihi za shughuli za uchimbaji madini.
We have tried to streamline the last almost 6 months to bring on board all the gypsum miners to be able to register either as miners or artisanal miners.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.
Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS.